The Switch.
Chege imetoka kwenye kitabu kimoja kinaitwa The River Between. Lilome najua anajua hilo.
Yeah.
Kitabu cha The River Between kimetungwa na watu kutoka Kenya. Kuna kina Chege, kuna kina Konko, kina Chi nani, nimesahau kidogo majina, lakini Chege, Okonko nakumbuka vizuri. Kwa hiyo nilianza kuitwa hivyo baada ya kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Saidi, walikuwa wanamuita Chege before mimi mdogo hata sijui. Nimefika kidato cha pili Kigoma Sekondari pale, nikaanza kuwa naitwa Chege. Form 1 nakumbuka. Chege, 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 Chege. Dogo Chege, Dogo Chege, Dogo Chege naitwa hivyo, lakini sijui. Baadaye nilipofika form 3 nikakutana na The River Between. Ndio nikajua, oh, kumbe Chege imetoka huku. Na yule jamaa alikuwa anaitwa Saidi, ndio maana mimi Saidi pia. Kwa hiyo wameanza kuniita mimi kutokana na huo Saidi kwanza.
Oh yeah. Ika connect.
Ika connect kitu kama hiko.
Ika connect. Okay. Tukizungumzia miaka 16 ya kuwepo kwenye game, pengine watu wengi pia wamekuwa wanajiuliza Chege ameweza vipi ku maintain status yake kuwepo kwenye list ya wasanii ambao ni A-list bila kuwa na skendo, bila kutumia kiki, ambapo watu wengi waga wanaamini kwamba ili msanii aendelee kuwepo kwenye ile nafasi ambayo yuko nayo inabidi atumie makiki, aendelee kuongelewa na nini ili aendelee kuwepo kwenye ile nafasi ambayo yuko nayo. Lakini kwa Chege imekuwa ni tofauti. Umekuwepo kwa miaka 16 kwenye game, bado unaendelea kufanya vizuri, lakini hakuna kiki yoyote ambayo unaweza ukaisikia kwa Chege. Yaani hakuna skendo zote ambazo unaweza ukasikia kwa Chege, lakini umeendelea kuwepo hapo ambapo umefika. Pengine kuna mtu anajiuliza pia imewezekanaje kufika hapo bila kutumia hivyo vitu vyote ambavyo watu wengine wanaamini kwamba bila hivyo huwezi kuwepo kwenye nafasi ambayo uko nayo.
Msingi. Unavyotengeneza nyumba yako, unatengeneza msingi, ni wewe unachagua sasa. Umsingi huu nikiamua kubadilisha hii nyumba yangu, navunja juu tu afu natengeneza gorofa. Ina maana ulitengeneza msingi strong. Na unaweza ukatengeneza msingi ule ambao ukitaka kubadilisha nyumba lazima ubomoe kila kitu. Sasa kila mtu anatengeneza msingi wake kwa malengo yake ya baadaye. Kuna mtu anautengeneza msingi mwanzoni, haiwezekani kwenda kwa staili yoyote bila kufanya kiki. Na kuna mtu anatengeneza msingi wake mwanzoni kabisa kwamba mimi vitu vyangu vitaenda kama vilivyopangwa tu. Utasikiliza mziki peke yake, either umeupenda either hujaupenda, nitarudia tena kufanya kama alivyoongea mama mtoto wangu. Kwa hiyo mimi nilijitengenezea mwanzoni kufanya mziki ambao utajieleza wenyewe. Nikijaribu kufanya kiki sasa hivi nitakuwa nafanya kitu ambacho sikukitengeneza before, kitanishinda kwa sababu sina experience nacho. Yeah. That's why sifanyi chochote. Mimi nafanya mziki peke yake.
Okay. Mwanzo ulisema kwamba Top Chata ni AKA ambayo umepewa na washikaji, na ulisema kwamba ulikuwa hauna mpango wa kuitengenezea nyimbo. Lakini sasa hivi tumeona umeitoa kama ngoma ambayo inakutambulisha.
Yes. Yes.
Nini kilikupelekea? Mwanzo ulisema kwamba ulikuwa hauna mpango wa nini ambacho kimekufanya sasa ukaamua kuitengenezea wimbo?
Kabisa. Yeah, jina kama jina nililipenda sana. Ndio maana nikaliweka kwenye akaunti yangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Nilivyoenda studio kufanya huo wimbo wa Top Shata, mimi nimeenda studio sina idea ya wimbo.
Oh yeah.
Wakati naandaa wimbo utakuwaje, kuna mtu anaitwa Genius. Genius ni producer wa Dogo Janja. Ana melody nyingi sana, akija hapa anaweza kukutengenezea melody za nyimbo hata 20 kwa muda wa masaa 3.
Hatari kabisa.
Du.
Tukawa naye pale tuna create ule wimbo. Chap chap umeisha. Lakini wakati mimi niko pale, Genius hajafika, ile beat nilikuwa nataka niingize kitu kama chorus hivi. Beat inavyopiga najikuta na Top Shata taratibu tu. Touch kageuka kabisa kaka hivi. Hiyo ndio natakuwa huo wimbo huo. Huo ndio wimbo sasa huo. Nikamwambia T-Touch vipi tena sasa hapa inakuwaje? Yaani wimbo vipi kwa sababu Top Shata tu inakuwa wimbo tena? Sema tukatulia tukaona kweli bana. Kaupa Top Shata.
Okay.
Oh yeah.
Baada ya kurekodi tena Top Shata saizi naambiwa bana unatakiwa utoe album inaitwa Top Shata. Nikipita huku tena bana tengeneza t-shirt za Top Shata.
Kwa kama imekuja na
Oh yeah.
Bwana hiyo si lebo ya Top Shata.
heri.
Nikamwambia jamani wakubwa.
Okay, katika video tunaona Gigy Money ameonekana mle na ameweza kuonesha pale vitu vyake, na tunafahamu kwamba Gigy Money pia na anafanya muziki na ni mara chache sana ukimwona katika video.
Of course, of course.
Ni ulimconvince vipi Gigy Money kutokea katika video yako, na je, kuna mkwanja wote ambao mlielewana utampatia?
Hapana, sijatoa hata shilingi 10 kwa Gigy Money. Sijamwekea hata mafuta, sijamnunulia nguo, sijafanya chochote. Gigy Money ni mtu tofauti sana ukikutana na mimi na Gigy Money. Vitu unavyosikia pembeni huko na watu wengine, ukimkuta Gigy Money na Chege ni watu wawili, yani ni watu tofauti sana.
Oh yeah.
Ananiheshimu sana.
Oh yeah.
Namuheshimu sana.
Mimi namheshimu kuliko wewe unavyomjua Gigy Money. Ananiheshimu kuliko unavyomjua wewe.
Oh yeah.
Nikisema unavyomjua unanielewa. Kwa hiyo tunaheshimiana yani. Tunaheshimiana since day one. Yeye ajuli, hakuna anayemjua. Hakuna mtu anayemjua, industry yote imfahamu. Mimi nilikuwa namfahamu Gigy Money na nilikuwa naye karibu.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye akinipigia simu, Chege njoo, mimi naweza kwenda popote, haijalishi ni kufanya nini, nitaenda kama nina nafasi ya kwenda.
Oh yeah. Faster.
Naye pia. Kwa hiyo alikuwa na nafasi hiyo, nikampigia, nikamwambia nakuja bro, ni leo? Nikamwambia kesho. Poa, amekuja, nikamwambia usibebe chochote, nguo utazikuta huko.
Okay.
Director amemvalisha kila kitu nini, nikapiga mzigo kaondoka zake.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Nataka kujua wewe na Mr. Blue mna historia gani? Kwenye ngoma yake Tabasamu, Mr. Blue dakika ya kwanza sekunde ya 51 anakutaja, anasema na wapiga bao kijuhudi kama Chege. Kwenye ngoma yake ya Pombe na Muziki dakika ya pili sekunde ya 15 anakuja tena Mr. Blue anakutaja, anasema nigongee reggae, acha wawane, Chigunda Chege. Na katika video yake ya Pesa ulikuwa unaonekana kuna ile sehemu huko wewe, Chidi Benz, Alikiba na Mr. Blue umevaa nguo nyeupe, alafu umeila kama kapelo fulani hivi la blue. Wewe na Blue mara nyingi anakutaja katika ngoma zake na katika video kama hivyo, haujashirikishwa katika ile ngoma ya Pesa, lakini unaonekana katika video and stuff like that. Kuna historia gani?
Tunaheshimiana sana pia.
Oh yeah.
Ya, mimi mtu akiwa ananiheshimu namuonyesha kumheshimu kuliko hata yeye anavyoniheshimu.
Oh yeah.
Kwa hiyo Mr. Blue siku ya kwanza nakutana naye, yeye ni ananiheshimu tu. Kwa hiyo sijawahi kuona sababu ya kutokumuonyesha kwamba mimi namkubali.
Oh yeah.
Kwanza namkubali sana.
Oh yeah.
Yaani tukikutana kwenye tour lazima mimi nitakuwa naye. Tutakuwa pamoja, tunaongea vitu vingi.
Oh yeah.
Unajua Mr. Blue anaongea vitu vingi sana, lakini vya msingi.
Oh yeah, oh yeah. Mhm.
Anaongea vitu vingi vya msingi, kwa hiyo huwa napenda sana kumsikiliza.
Oh yeah.
Namsikiliza sana, naweza kumsikiliza hata masaa 4 mimi. Naongea naye, lakini yeye anakuwa anaongea vitu, anakushauri, anaongea, yani anaongea ni kama unajua mimi nimempita umri, lakini anaongea vitu ni kama kakupita yani umri, unajua anajua vitu vingi. Kwa hiyo huwa napenda zile, nakaa naye tunapiga story nyingi sana.
Yeah.
Yeah, mbali na yote na yote napenda anachokifanya sana.
Last time kuna story uliniambia kwamba mlikutana South Africa, I think. Ilikuwa ni Joburg mwaka kama mmoja miwili nyuma, na kulikuwa kuna plan mfanye kitu, I think.
Yeah.
Bado hamjamaliza.
Kabisa. Hatujamaliza.
Oh yeah.
Ndio inakuwaga hivyo, yani mkiwa mna bond vizuri vitu vinachelewa.
Mhm. Oh yeah.
Yeah.
Nadhani pia na wewe kwenye ngoma yako ya Wiper kama ulimtaja kiaina hivi Mr. Blue sekunde ya 38 unasema, unaanza kusema kwenye beat napita kama Babylon.
Yeah. Yes. Babylon ilikuwa ni direct yeye kabisa.
Ulikuwa inamrudia Blue ile, au sio?
Yes.
So collab bado hamja finalize.
Hatuja finalize lakini tutafanya inshallah.
Oh yeah.
Sawa, mimi nakurudisha mpaka kwenye ngoma yako ya Peku Peku. Ukiangalia mwanzo kabisa wakati video inaanza pale, anaonekana Mama Jada akiwa anauza matunda kwenye ile video.
Sasa hivi anauza mchele.
Yes, na mbeleni pia kwenye video kote anaonekana na kuna kipande ambacho ameimba mle ndani. Na nakumbuka ilikuwa ni Big Sunday kama sikosei, ulizungumza kwamba hutamani binti yako kuja kufanya ambacho wewe unakifanya. Natamani nijue kwa upande wa wife wako ni kitu ambacho baada ya kuonekana kwenye video yako ya Peku Peku, ni kitu ambacho unatamani kumuona anakifanya even kwenye video za wasanii wengine, na yeye kuonekana kwenye video yako kuna malipo ambayo yalifanyika.
Majukumu alionayo sasa hivi hawezi kufanya vile vitu.
So ilikuwaje akaingia kwenye ngoma yako?
Hawezi kuimba, hawezi kudance. Kwanza kama mnene mkubwa, hawezi kudance tena. Anafanya vitu vingine tofauti. Alafu niliposema kwamba sitamani mtoto wangu aje kuwa mwanamuziki, sio kwamba ikitokea anakuwa mwanamuziki labda nitamjeruhi. Hapana. Mimi sitengenezi mazingira ya yeye kuja kufanya ninachokifanya.
Oh yeah.
Siwezi kutengeneza hayo mazingira.
Mhm.
Mimi nikimwona yupo around pale sebleni pale, miziki miziki kwanza ina au tunabadilisha mazingira ya kukaa.
Inapungua.
Mimi nitahama, nitaenda kukaa kule wapi kama na mambo yangu ya kuendelea kusikiliza. Lakini sio kwamba mimi nitaendelea kushikilia kwamba wewe hutakiwi kuwa, wewe hutakiwi, ila sitomtengenezea njia ya yeye kuja kuwa mwanamuziki, ndio nilichokisema.
Oh yeah.
Okay.
Oh yeah.
Kama yeye atakuwa, unajua mtoto akishafikisha umri wa kujitegemea miaka 18, anaweza akaamua kufanya mziki, labda akawa presenter, akawa nani, akawa mtangazaji, akawa mwimbaji, vyovyote atavyotaka yeye.
Yeah. Oh yeah.
Siwezi kumshikia pingu, sio nimfunge bwana usifanye. Nilisema toka mdogo sitaki hayo mambo. Hiyo sio kweli.
Oh yeah, I like that.
Kwa upande wa wife ikoje?
Yule ashaacha, yule anafanya vitu vingine sasa hivi
Okay.
Okay.
kabisa. Yaani ibaki hivyo kwamba ni muuza mchele.
Okay. Kuingia kwenye video yako kuna gharama ambazo ulilipa, kwa sababu nakumbuka kuna moja kati ya mshikaji, kuna moja kati ya msanii alishawahi kusema kwamba mke wake kuonekana kwenye video yake ilikuwa kuna mkwanja inabidi amlipe. So nataka kujua kwa Chege ilikuwa kuna mkwanja ambao ulitoka yeye kuonekana kwenye video yako.
Hapo sasa nitakuwa najipromote hapo. Nitakuwa najipromote hiyo promo.
Mimi nikurudisha wiki moja nyuma kupitia Instagram page yako uliweka picture uko kwenye ndege, kama umeshuka kwenye ndege huko na Dulla Makabila. And then ukaandika kwamba maisha ya Instagram ni hatari sana katika haya maisha, maana unaweza kujikuta unamwogopa mtu ambaye unatakiwa kumhudumia na kumsaidia pia. E Mungu nisaidie. Lakini the same picture ambayo pia alikuja kuiposti nani Dulla Makabila akaandika kwamba wewe, yani Dulla Makabila na wewe the same picture, akaandika kwamba wasanii wengi ambao hawakutumia vizuri muda wao kipindi wanafanya vizuri, sasa hivi ndio wamegeuka kuwa haters. Wasanii wapya ambao wamegeuka kuwa haters kwa wasanii wapya ambao wanafanya vizuri kimuziki sasa hivi. Hii caption wewe uliandika ulikuwa unamaanisha nini kama Chege? Na how comes tena Dulla is like kama amekujibu kile ambacho umeandika wewe?
Sitaki kuamini kama amenijibu kwa sababu mimi sikuandika kwa kumaanisha yeye. Inawezekana picha, kutumia hiyo picha ndio imekuwa tatizo. Niliona hizo comment, kuna watu walikuwa wananitag. Lakini sijawahi kuwa na tatizo na Dulla, nampenda, namkubali sana. Hadi leo nilikuwa namfuatilia alivyokuwa anaumiza huko Moshi, eh? Mimi niliandika kitu ambacho nimekiona kwenye status nikapenda. Na ni kweli, eh? Unaona mimi ukiniangalia hivi unaweza kujua labda ndio nina nyumba ya kuishi na nyumba ya nani kuishi, na usafiri na nini, lakini naweza kujiweka, kuna mtu akawa ananiogopa mtandaoni, kumbe labda naweza kuwa sina hata hiyo nyumba, sina gari, sina chochote, nahitaji kuhurumiwa, lakini maisha yanayoonyesha pale, unaona ninavyoonekana live hapa, mtu anaweza kaangalia ile cheni, shati, miwani, kumbe hamna lolote, si chochote, si lolote. Ndio nilichokuwa nimekimaanisha, na sikumaanisha, niliona nikakopi na kupaste. Maisha mtandaoni ni hatari sana. Unaweza kumwogopa mtu ambaye unatakiwa kumhurumia na kumsaidia, which is true. Sio Dulla Makabila. Picha sasa na wengi la watazamaji, wasomaji, kujaza chupa. Unajua soda inakuwa imepungua kidogo, atamati ya jazi afu afunge tena, kumbe unakuwa ushafungua.
Oh yeah.
Wenge.
Na gesi inakuwa ishatoka.
Ishatoka, hamna soda tena hapa, kuna juisi tena.
Oh yeah.
Lakini haipo hivyo, siwezi kufikia huko kumsema mtu kama Dulla, msanii ambaye hana matatizo na watu.
Oh yeah.
Sijui labda watu wana matatizo naye na yeye na watu. Mimi sijawahi kuwa na tatizo naye.
Yeah.
Ni kijana ambaye namkubali, nampenda.
Yeah.
Na naamini ananikubali, ananipenda pia.
The Switch.